Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Halo?
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Waziri, habari ya mchana si jioni.
saa hizi jioni mheshimiwa, hongera kwa kazi.
Asante, niko wilaya ya Chato
Ndiyo mheshimiwa.
na nimefika hapa nikaambiwa kuna changamoto ya ukamilishaji wa hoteli ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii na wewe ndio waziri.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa mimi chama changu kimenituma kutafuta majibu.
Ndiyo mheshimiwa.
Naomba majibu na taarifa na ujenzi unaoendelea Chato au uliosimama na nini kinafanyika sasa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi na uteuzi na kwa ziara hiyo.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Lakini la pili ni kuhakikishie kwamba kama wizara tunaendelea kusimamia maelekezo ya ilani na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza au imeelekezwa na chama chetu na serikali kuhakikisha inaanza utekelezaji na inakamilishwa kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa mradi umefikia asilimia 50
Ndio.
na ujenzi ulianza mwaka 2020 ambapo TANAPA inajenga hiyo hoteli katika eneo la Rubambaiwe Chato, na ni eneo ambalo lina ghorofa tatu au likikamilika litakuwa na ghorofa tatu, na tunamtumia mkandarasi Suma JKT, na sisi tungetamani kasi iende kuwa kubwa zaidi, na nimeshatoa maelekezo kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika haraka.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kufuatia simu hii na maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi Suma JKT ambayo tayari yuko site kuhakikisha anaongeza kasi, lakini na sisi pia kumpatia rasilimali za kutosha mapema ili amalize na asikwamishe mradi ili iweze kunufaisha wananchi wetu, lakini vile vile kuweza kuongeza idadi ya watalii wengi zaidi na kuongeza mapato kwa taifa.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Shauku ya wanachato ilikuwa ni kujua na mimi kama chama ni kufuatilia utekelezaji wa ilani, na nafikiri umeongea na wamekusikia. Wanachato, kuna swali kwa waziri wetu? Ambao hawana swali wanyoshe mikono juu. Basi tumshangilie Dr. Samia kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, chama tutafuatilia kuhakikisha kwamba ujenzi kwanza ni ujenzi wa kihistoria
Ndiyo mheshimiwa.
na uliasisiwa na mbunge mkongwe kabisa wa jimbo la hapa Chato na mtoto wa wanachato, lakini alikuwa rais wetu pia.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kusikia kwamba waziri umejipanga na unasimamia, na sisi kama chama tutafurahi sana kuona mradi huu unakamilika katika utekelezaji wa ilani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa.
Samia. Tunakushukuru sana kiongozi wetu.
Asante mheshimiwa, hatutawaangusha na hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wala chama.
Nashukuru sana. Na uko bungeni au uko wapi?
Bunge tumeshamaliza, niko ofisini mheshimiwa.
Nisaidie kunitafutia Waziri Ummy, kuna swala la hospitali ya rufaa, pamwambie Makonda la kutafuta.
Ngoja nimwambie akupigie.
Asante. Lakini hapa takwimu zimeonekana ya kwamba hata upande wa sekta ya elimu mmepiga hatua kubwa. Na wakati huo, Waziri Ummy anapiga simu huyu hapa. Mheshimiwa Waziri,
Mwenezi, habari ya kazi?
njema, huko kwenye loudspeaker, usianze kunitania mimi niko kazini hapa.
Ndiyo.
Sasa niko Chato. Chato huku kuna mambo mawili, kuna x-ray ilikuwa mbovu.
Chato ipi kwanza, ya hospitali ya wilaya au ya mkoa? Ya taifa, ya kanda?
X-ray ni ya wilayani.
Ya wilaya, ndiyo.
La pili kuna issue ya hospitali ya rufaa ile ya kanda. Mimi kama msemaji wa chama kikubwa nachojivunia nacho, na wewe ni kada wangu, chini ya mwenyekiti wetu, nataka kufuata tu kauli. Wizara yako inafanya nini juu ya mahitaji ya x-ray ya wilaya ya Chato na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda? Karibu.
Kwanza suala la x-ray ya Chato, hatuna changamoto ya x-ray kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuwezesha, Dr.
Ndio.
Samia, tumegawa x-ray katika hospitali nyingi tu za wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo wapeleke maelezo yao kwa TAMISEMI watatuletea sisi Wizara ya Afya, tutawapelekea. La pili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, tuna hela tumetenga na mkataba hazina wameshatoa exchequer ya kuendeleza ujenzi wa majengo ambayo yanahitajika.
Ndio
Kwa hiyo huo ujenzi uko on track na exchequer imetoka kama siku mbili tatu.
Haya, maelekezo ya chama yafuatayo. Mimi utaratibu wa Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Afya siujui, nataka x-ray Chato. La pili,
Tumepokea mwenezi.
Wabane watu wa Exchequer, tuma timu yako. Tarehe 15 tunamaliza ziara, tungependa kupata ripoti ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda iliyoko Chato, mgawanyo, utekelezaji na muda lini nakamilika.
Tumepokea mwenezi, tunashukuru. Tutafanya hivyo.
Asante sana, nakutakia majukumu mema.
Asante, kazi njema.
Asante sana. CCM oye! Nini kingine mnandai?
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.